Waswahili wanasema riziki ya mwenzio usilalie mlango wazi, na hii inaweza ikatafsiriwa moja kwa moja na msemo mwingine wa Kiswahili ambao unasema riziki ya mbwa ipo miguuni mwake. Basi misemo ya aina hii ipo mingi, lakini yote kwa yote ni kwa namna riziki inavyochambuliwa au watu wanavyoitafsiri, na wewe una tafsiri yako kuhusiana na jambo la riziki. Wengine wanasema mlango huu ukifungwa mwingine unafunguka. Yote kwa yote haya ni kwa namna gani riziki watu wanavyoidadavua ama wanavyoichambua. Sasa basi, kuelekea kwenye upande wa siasa, riziki inaweza ikafungwa upande wa chama hiki na ikafunguka upande wa chama kingine. Waliokuwa viongozi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na waliwahi kushika nyadhifa za juu mpaka kupelekea kuwa wabunge la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Walipoona mambo yameenda ndivyo sivyo ndani ya Chadema, wakang'atuka na wengi wao walihamia Chama cha Mapinduzi CCM. Na kuelekea uchaguzi mwaka huu 2025 mwezi wa 10, miongoni mwao wengine tayari walienda kuomba ridhaa ya kuwania nafasi ya ubunge kwenye majimbo wanayotokea. Wengine wamefanikiwa na wengine hawakufanikiwa. Sasa nakuletea orodha fupi ya wabunge ambao wamefanikiwa, wametoka Chadema, wamehamia CCM na wamefanikiwa kupitishwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ubunge. Wa kwanza ambaye amepitishwa huyu ni Esther Bulaya. Ye Esther Bulaya amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kugombea au kupeperusha bendera ya CCM Bunda mjini. Lakini mwingine ambaye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi ni Hawa Mwaifunga, wengi tunamfahamu kama Hawa Bananga. Huyu amepitishwa kwenda kugombea jimbo la Tabora mjini. Mwingine ambaye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi ni Esther Matiko, yeye ataenda kugombea jimbo la Tarime mjini. Lakini mwingine ambaye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi ni Kunti Majala, yeye ataenda kugombea katika jimbo la Chemba. Na mwingine ni Jessica Kishoa, yeye ataenda kuiwakilisha Iramba Mashariki. Hawa ni wachache tu miongoni mwa ambao wametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuhamia CCM na kupitishwa kwenda kuwania nafasi ya ubunge. Lakini mwingine ambaye hakutokea Chadema amepata nafasi ndani ya CCM ni Baba Levo. Yeye ametokea chama cha ACT Wazalendo na ameenda kupata nafasi ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Hawa ni miongoni mwa wachache ambao wameswitch kutoka vyama vya upinzani na kuja chama tawala na kupewa nafasi. Lakini ndo wanasema Waswahili, riziki ya mtu usilalie mlango wazi. Tunawatakia tu kila la heri katika mapambano yao ya kisiasa, waendelee kufanya vizuri. Hii ni Masi Media, usisahau kulike, comment na kusubscribe.